Yes, ni Jux na Darassa ndio ambao walijitokeza kwenye uwanja wa comment wa post ya Harmonize akitangaza kuhusiana na Afro Carnival, Afro East Carnival ambayo itafanyika Tabata na itakuwa ni mwezi March. Jux pamoja na Darassa wenyewe walikuwa wanasema kwamba Harmonize hakuwa amewasiliana kwa namna yoyote na uongozi au hakuifanya ikawa imekaa kibiashara, kwa sababu wanaamini kwamba wasanii ndio kuna kusapotiana, lakini michongo kama hii inabidi management ziweze kutafutwa na ziweze kuongea, kwa sababu ni kama amekuwa akichukulia poa hivi, kwa mujibu wa Jux pia kutoka kwenye interview ambayo amefanya siku za hivi karibuni. So baada ya reaction kama ile pale, Harmonize ilimpelekea kuweza kufuta ile post kwenye ukurasa wake wa Instagram na kupost post nyingine ambayo inaonyesha list ya wasanii, huku Jux pamoja na Darassa wakiwa hawapo kwenye list ya wasanii ambao wataperform kwenye Afro East Carnival. Sasa watu wengi walitaka kuona reaction ya Jux na Darassa mara baada ya post ile ya Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nini hasa ambacho watakuwa wamekifanya hawa? Jux yeye ameendelea kupromote biashara yake ya African Boy huku akiendelea kuwakaribisha watu kwenye msimu huu wa wapendanao kwa vitu vizuri pale dukani kwake, na wengi walihisi kwamba Jux mara baada ya Harmonize kuondoa au kumtoa kwenye list basi ataweza kuzungumza chochote, lakini yeye ameamua kuendelea kupromote biashara yake, huku upande wa Darassa yeye ameendelea kumpromote msanii wake mpya ambaye amemtambulisha kupitia CMG, nazungumzia Classic Music Group, na huyu si mwingine bali ni Sunny Boy ambaye yeye pia ameachia EP yake. So ni kama ameamua kuweka ugomvi pembeni hivi, wao walishatoa ya kwao ya moyoni na wameamua kuendelea na maisha yao mengine. So alichokifanya Jux mara baada ya ile post ya Harmonize ni kuendelea kupromote biashara yake ya African Boy, na Darassa pia akaonyesha no hard feelings, nikitafuta naweza kufanya, lakini yeye ameendelea kumpromote msanii wake ambaye amemtambulisha kwenye game kupitia EP yake ambaye anafahamika kama Sunny Boy. So watu wengi walihisi kama inaweza ikawa ni ugomvi hivi na kuendelea kurushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii baina ya wasanii hao watatu, lakini Harmonize alionekana kujishusha na hakuona kama ameweza kufanya kitu ambacho kilikuwa sawa, na hivyo kuamua kuwatoa Jux pamoja na Darassa kwenye list ya wasanii ambao watakuwa kwenye show hiyo hapo. Lakini wasanii wengine ambao umewaona kwenye list ya Afro East Carnival wataendelea kuwepo kama ambavyo imekuwa pia, Mabantu, Amber Lulu na wasanii wengine wengi, lakini uwepo wa Darassa na Jux tegemea kutokuwa ona kwenye show hiyo hapo.
Japokuwa wote wanaonekana kama wamesha move on, ila bado kuna maswali mengi online na maswali mengi yanatokana na kitendo ambacho labda alikifanya Harmonize mwanzo au management ya Harmonize ya kuconfirm kwamba wasanii kama hao Darassa, Jux ni wasanii wakubwa wa Tanzania.
Okay.
Kabla hujatumia majina yao, lazima kuna mamoja ama nyingine panakuwa pana communication imeshatokea.
Yeah, very true.
So bado pana maswali mengi, either palikuwa na miscommunication kati ya management ya Harmonize na management ya Darassa labda na Jux. Walishazungumza labda awali, lakini hamna muhuri ambao uligongwa kuhusiana na nani atakuwepo na nani hatakuwepo, mshanaelewa eh? Labda final decision ilikuwa haijafikiwa kati ya management hizi mbili, ndio maana issue ikafikia mpaka kwenda eti kukomentiana kwenye Instagram kwamba mbona unaniweka kwenye show yako bila confirmation. Hao ni mastaa wakubwa kwanza, ushanaelewa?
Yeah, very true.
Kwanza kwa nini waonyeshe reaction online? Kwa nini kwanza muonyeshe reaction kwenye comment za Instagram? At least DM, ni DM niambie vipi?
Kwa hiyo wametumwa hao.
Ndio maswali ya mashabiki kiasi cha kwamba nimeona hata Darassa amepata hit kutoka kwa mashabiki wa Harmonize kwamba wewe vipi, mbona unamchoresha msela?
Yeah, very true.
Ushanielewa eh?
Yeah.
Inakuwaje unafanya hivyo ku? Lakini pia Jux naye kwenye interview ambayo amefanywa na Empire ameonyesha kama alikuwa disrespected kuwekwa kwenye show bila taarifa, si ndio?
Yeah.
Kwa nini ukaongea kwenye interview mapema hivyo?
Jux anasema alitafutwa na Harmonize lakini hawakuwa wameconfirm. So kuona amewekwa kwenye post means aliona Harmonize kama kachukulia poa hivi kwamba Jux atakuwepo tu, ni brother na yeye namuweza.
Na mudu.
So wameonyesha kama kutokuheshimika hivi na maongezi hayakufikia mwisho. So mimi nalipeleka kwenye management moja kwa moja kwa sababu ndio ambayo linasimamia au ndio ambayo inamwangalia msanii inabidi afanye nini, inabidi iwe vipi. Na Harmonize sijaona kama amekosea, ila management ya Harmonize inabidi jitazame mara mbili, na huenda pia kuna wasanii wengine labda wako kwenye show na wameshindwa pia kuongea na hawajatafutwa.
Utaona mengi hapo mbeleni. So wewe una nafasi pia kutuandikia kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV juu ya huu mjadala ambao ulizuka, na haikuwa kawaida kwa msanii kama Jux na Darassa kuweza kuanzisha mjadala ambao ulionekana pia kuwashangaza mashabiki wengi sana juu ya wao kuwepo kwenye show ambayo hawakupewa taarifa za moja kwa moja. Management, wasanii au nani kazingua? Niandikia hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, asante kwa Samsung na Wasafi Bet pia kwa kuendelea kusimamia huu mchongo kupitia SamMisago TV.